Kutokea Tanzania mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Pindua Pindua. Vodacom, power to you.
Na leo niko na Mbasha. Kuna tetesi ambazo zilikuwa zinazagaa kwenye mitandao ya kijamii ikisema kuwa alimzalisha mwanamke alafu akamtelekeza watoto wote. Alipowatelekeza watoto alikuwa hatoi matumizi. Huyo mwanamke alilalamika sana kwenye mitandao ya kijamii, na leo niko na Mbasha, atafunguka juu ya hilo na ataeleza kwa nini alisaliti watoto, kwa nini.
Safi, mambo vipi?
Mishe vipi?
Mishe ziko fresh tu, tamkolea.
Asubuhi ulipoamka kitu cha kwanza uliwaza nini kichwani?
Kitu cha kwanza leo huwa nikiamka asubuhi naanza na maombi, nafanya fanya mazoezi, alafu kuna vitu vingi huwa naviwaza.
Kitu gani cha kwanza ambacho unaweza ukakishika cha kwanza kabisa ukiamka asubuhi, ukiachana kuanza maombi na vitu vingine vyovyote vile?
Cha kwanza ambacho naweza nikasema labda nikiamka sasa natoa mashuka, makiwa mimi nalala na nguo nyingi. Nalala nguo za kulalia, blanketi, shuka, kwa lazima nitazitoa, hiyo ndio vitu vya kwanza ili niinuke.
Kuna tetesi ambazo zinaendelea bwana, Mbasha tunataka aitwe baba, Mbasha tunataka tuone ndoa yake, hatujawahi kuona ndoa. Lakini leo kupitia ukurasa wako wa Instagram uliposti picha ukasema kesho tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 2017 utamtambulisha mchumba wako mpya ambao sisi tutamjua atakuwa mkeo au huyo ni mpenzi tu unamtambulisha ili watu waache kukusumbua au la.
Kweli mbea. Okay. Nachoweza kusema ni kwamba kama wewe kwanza umesimuliwa au umeona?
Nimeangalia kwenye social network yako.
Kwa bidii zako zote hizi kunitafuta ni kwa ajili ya okay. Nachoweza tu kuambia kwamba washabiki zangu ni kwamba kweli siku nimepost kweli katika Instagram yangu ya E. Mbasha kwamba kesho tarehe 13 ambayo itakuwa ni siku ya Ijumaa nitamtambulisha mpenzi wangu. Maana maneno maneno yamekuwa mengi hapa na hapo, nakumbana na hili unakumbana na hili, kama ambavyo unasema hata wewe umetoka huko unanitafuta huku mpaka hivi sasa unataka ubuyu. Umeona? Kwa ni kweli kwamba kesho kweli nitamtambulisha.
Je, huyo ndo ndoa au la?
Ndio maana nimesema nitamtambulisha mchumba wangu. Kwa hiyo ina maana mpaka mtu namtambulisha, ina maana kwamba ni mtu fulani ambaye ni special.
Kwa wale michepuko ambao walikuwa nakusumbua wote piga kule.
Kikubwa ni tuombeane na upendo. Kama ulikuwa na upendo na mimi tangu mwanzo, tangu awali, basi uendelee na upendo huo mpaka hivi sasa. Amen. Maana katika watu 100 au 1000 au watu 100,000 lazima atatokea mtu mmoja tu, sio wote. Kwa hiyo kama haikuwa bahati yako, basi unakuwa mpole, lakini unaniombea na unaendelea kunipenda. Au si?
Mashabiki zako wanataka kujua jina la huyo shemeji wetu mpya.
Jina la shemeji yetu mpya utalijua siku hiyo hiyo. Ndio maana nikasema kwamba ukae tayari kuna Instagram yangu, fuatilia Instagram yangu, angalia kila kitu kwenye Instagram yangu. Lakini kesho Ijumaa, yani kesho Ijumaa kwa mara ya kwanza kwa mara ya kwanza utamuona mtarajiwa. Kesho utaona. Hamna chochote cha kuona sasa hivi. Maana nikaweka tarehe maalum kwamba tarehe 13 siku ya Ijumaa nitamuonyesha, nitafanya Insta live, watu wataona. Wekeni bando, Insta live ipo, atawasalimia.
Je, kabila, hata kabila hutaki kutaja?
Kabila hapana, siwezi.
Ni mtu wa da au mkoa gani?
Hapana, siwezi nikataja. Hiyo kali sana. Ni kweli kupendeza napendeza, siwezi nikakataa. Napendeza sana. Lakini pia labda huenda ninajipatia, naweza nikasema kitu kama hicho, lakini na wenzangu wanapendeza. Sasa sijui kama unaposikia wewe ni mwandishi wa habari, kwa hiyo unachosikia na unakisikia kwa watu wengi. Kama nikitokea sehemu na naonekana nimependeza kama ambavyo unasema wewe, basi ni kweli nakuwa nimependeza. Maana mtu hawezi akakubali kama kweli huonekani hivi. Mimi naonekana kwa watu, na ninapotokea sehemu yoyote, hata niwe natembea tu hapa Mlimani City, lazima kila mtu atanishangaa. Siwezi nikatembea umbali mrefu bila kukutana na watu wakaniomba kupiga picha na mimi.
Katika suti zako ambazo unavaa au nguo zako ambazo unavaa, bei gani ya mwisho ambayo hii inasema hii inachukua na nunua nguo na sizidishi zaidi hapo na sipunguzi zaidi hapa? Inasemekana unui nguo chini ya 500,000.
Ni kweli inategemeana na aina ya nguo. Kuna nguo zingine zinakuwa hata bei ya bei inakuwa hata juu suti. Lakini pia inategemea ni suti ya aina gani na Design kitambaa kinatoka nchi gani. Kwa hiyo bei inatofautiana kulingana na suti ambayo naishona kitambaa ni cha aina gani. Umeona eh? Lakini pia kama ni suti ambayo nimeinunua dukani ni suti ya aina gani pia. Kwa katika vitu kama hivyo ndio vinasababisha ule uthamani wa nguo unakuwa na thamani kiasi gani. Lakini napenda vitu vizuri of course.
Bei yako ya mwisho kununua nguo ni shilingi ngapi?
Bei yangu ya mwisho au nguo yangu ya gharama sasa.
Yes, nguo yako ya gharama.
Tuishi vipi? Nguo yangu ya gharama ni ya pesa nyingi, nikikwambia si mchezo. Najidesign mwenyewe, nina fundi wangu ndio ananishonea, lakini namuongoza mimi. Okay, na kama ni nguo kwenda kununua dukani nanunua mimi mwenyewe. Kwa hiyo yote kwa yote, kwa kifupi ni kwamba mimi mwenyewe najivalisha, najipangilia, nivae kipi, nisivae kipi, nifanyeje, nitapendeza vipi, ni mechi ipi na ipi, hivyo. Kwa hiyo najivalisha mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana unakuta hata nikiposti Instagram siwezi nikaposti shukrani kwa fulani, shukrani kwa fulani, kwa sina mtu wa kumtag. Ni mimi mwenyewe nanunua au naenda kwa fundi wangu nashona, najivalisha.
Mitupio yote ile.
Pia yote ile namshukuru Mungu ni mwema.
Basi uko vizuri kwenye design. Ulikuwa na Samson Jeremiah kutoka Global TV Online pamoja na Emmanuel Mbasha, ambapo tumekuletea story hii mpya very hot ambayo inasema siku ya kesho atamtambulisha mpenzi wake, mchumba wake mpya. Usiache kusubscribe Global TV Online kila siku ili usipitwe na mastori yote ya wasanii wa hapa Bongo. Pia usiache kudownload app yetu ya Global Publishers.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 50 65, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa, kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Jamani la tumechizika, jamani la tumepagawa. Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Tunapindua pindua matumizi ya bando, vijana kuperuzi kivyovyote utakavyo.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Una MB unawaza kuongea. Pindua, pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Pata tena, uhuru ni wako, dakika na MB, ongea upendavyo, pindua utakavyo.
Pindua unit. Pindua unit.
Uhuru ni wako, MB na dakika, peruzi utakavyo, pindua upendavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi. Pindua, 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 pindua.
Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, pindua units zako kuwa dakika au MB au SMS unavyotaka. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua. Vodacom, power to you.